Yes, hii ni Mashwishi TV bana, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri ama zimeweza kujitokeza siku hii ya leo. Mara baada ya mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana, Ahmed Ally ameweza kuandika ujumbe mrefu zaidi kwenye ukurasa wake wa Instagram akielezea namna ambavyo mechi hiyo ilivyokuwa. Anasema tumecheza vizuri sana, kiwango cha hali ya juu mno, bahati haikuwa yetu. Kitu kizuri ni kwamba kuna improvement kubwa kwenye kikosi chetu ambayo tukitumia vyema tutafanya vizuri zaidi kwenye mechi zijazo. Wanalunyasi, huu ni wakati sahihi wa kushikamana. Timu yetu imeonyesha dira tuitakayo. Nafasi yetu ya robo finali iko wazi mno. Yes, hizo hiyo ni caption ambayo ameandika, lakini comment za watu ni nyingi. Huyu anasema punguza uongo Ahmed, hutakuja Mbagala. Anasema huyu anasema watu wa Mbagala wamekuagizia mawe grade A toka Mwanza, jichanganye tu. Anasema leo ndo nimeamini kumbe ni kweli hatukuwa na kocha. Anasema siwadai, hongera wachezaji wetu, nice step. Yani wewe okay, sawa. Anasema leo tunalia na Baleke na Onana, Mangungu na Try Again tunawapumzisha. Anasema eti nafasi yetu ya robo finali ipo wazi mno. Anasema kaka Mbagala tu usiende kabisa. Anasema unajua kwa sababu gani nacheka? Hii ni maajabu binafsi, pamoja na kwamba mechi hii tungeweza kushinda, badala yake tumeambulia sare, lakini nimeridhika na the way timu ilivyocheza. Sometimes result hizi zinategemea na bahati ya siku hiyo. Leo tumecheza bora, hatukuwa na bahati tu. Anasema nini? Yes. Huyu anasema ngoja tuangalie mechi ya Yanga kwanza, tutakurudia. Anasema ngoja tumalizane na Al Ahly kwanza alafu tutakurudia. Anasema pole sana mtani, ndio hivyo. Huyu anasema hatuna timu, waambie ukweli, wachezaji wamepoteza mentality kabisa. Mechi ilikuwa inatutaka kabisa, lakini upuzi mtupu huo, ni uongo, msituigie. Anasema furaha ndo kitu kilichobakia. Wewe ndio mdhamini wa club, mwenyekiti wewe, CEO wewe. Anasema nalia na Baleke tena, mwambie kabisa aache utoto wake, tusije tukaanza kumchukia bure. Anasema ni kweli kabisa, usemacho semaji la tusisahau dua na sala kwa wingi kuiombea timu yetu. Nafasi nyingi tunakosa sana. Huyu anasema nafasi iko wazi sana na tunacheza vizuri, ila cha kuongeza ni utulivu pale mbele. Anasema kaka, kwa kikosi hiki na kocha huyu Mbagala uje na kiwanja tutakupa. Anasema kwani dirisha dogo juma ngapi? Anasema Simba nguvu moja, pamoja tunasonga mbele. Huyu anasema ngoja tuangalie mechi ya mtani kwanza, tutakurudia baadaye. Sawa. Huyu anasema wewe jamaa unafaa kuwa mganga wa kienyeji. Anasema kiko wapi unachotamba nacho kila siku? Nakwambia hivi, labda usije Mbagala, wewe ndio unafanya tuonekane tuna timu, kumbe hamna kitu kabisa. Huyu anasema acha tu ninyamaze, ila tumepoteza nafasi za wazi. Hawa majamaa walitakiwa waogwe kono la nyani kama sisi tulivyopigwa na mtani. Anasema msiangalie status zangu. Okay, sawa. Anasema Baleke hamna kitu, mchezaji hajielewi, mechi zote za kimataifa haonyeshi kiwango kizuri, na pia Onana oi, hawa wachezaji wawili ni shameless. Kocha kaona na inabidi wawekwe benchi. Anasema bado hujasema. Okay, sawa. Anasema Samuel Eto'o ni rafiki yetu akatuambia Onana ni mali chukua. Anasema hii Simba imelogwa sio bure. Anasema unajieleza sana bana, mashabiki wameshakubali msimu huu wamepoteza, waambie mabosi waache mambo ya 10%. Anasema mwambie Eto'o mbingu atasikia na sio semaji. Simba hapo ujue wametoka kwenye semina ya motivation. Fikiria kama wangekuwa na semina sijui ingekuwaje. Anasema ila semaji uache uongo na wewe Eto'o ndo alisema tumchukue yule Onana. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau na mashabiki wa Simba wakicomment kwenye kile ambacho Ahmed Ally ameweza kukiandika. Asante, hii ni Mashwishi TV.